E bana, kama umefuatilia vizuri sana kwenye Instagram leo, moja kati ya story ambayo pia ina trend sana sana tu ni kuhusiana na story ambayo pia imemhusisha msanii Diamond Platnumz. Diamond Platnumz bana yuko Dodoma kwa ajili ya Wasafi Festival, na story ni kwamba Diamond alienda kufanya special appearance kwenye moja kati ya watu ambao pia anafanya nao biashara ya matangazo na baada.
Unajua Diamond anavaa vitu vingi vya brand vya gharama, umeona? Yaani kavaa ile kofia amenyang'anywa, amechanganyikiwa. Alafu fikiria Harmonize anavaa zile kofia, Mario anavaa hizo kofia, wakina Country Boy, wakina Young Lunya wanavaa zile kofia. Lakini ile ya Diamond ile kofia, ile sio kofia. Yaani mimi na wasiwasi mwana. Yaani nitakataa hadi kesho.
Sasa kwa nini wewe ukatai?
Mimi nakataa yule yani jua kapagawa kabisa, mimi nimeona pale kapagawa. Unaweza muondoka. Diamond anamwambia unaweza kutafuta kofia. Yaani unaweza kutafuta kofia. Yule Diamond ashaporoga cheni nadhani Mtwara. Alichanganyikiwa vile. Relax baadaye akasema jamani cheni nimeipata, ile kofia amechanganyikiwa yani. Na huyo jamaa ambaye kapiga kofia, kakumbatiwa, kapiga picha yani Diamond yuko happy. Ile sio kofia.
Kuna kitu.
Kuna kitu kwenye kofia ile. Yaani ndio kofia ichukue tuilete sehemu waje wachungaji waombe, ile kofia inaweza katetemeka bila kwambia ile sio kofia. Kofia ina nguvu ile ndugu yangu.
Cox, kwani wewe kofia unauza shilingi ngapi hapo? Za namna hii. Nimeziona unazo hapa dukani kwako.
Nazo 15,000.
13.
15,000.
15.
Ndio.
Ah, okay. Ni kama ni style hiyo za kama za Diamond, lakini pia ni ya kwako ni copy.
Zile zile mimi nazo mixer, unaona kuna kila kofia. Kila kofia nazo, ile zile pia zipo.
Kwa hiyo unaweza kuniambia wabongo walikuwa na comment pale kwamba bana hii kofia ni 15,000, wako sahihi, si ndio?
Wako sahihi. Wako sahihi ni 15,000. Kuna quality ya chini pia 10,000. Ila quality ambazo mimi nauza za 15,000.
Kwa hiyo kibongo bongo, kwa jinsi ambavyo wewe unafanya biashara, kwa jinsi ambavyo kibongo bongo umeangalia wasanii gani ambao pia mara nyingi huwa wanavaga original, wanasema bana ukimwona labda Jux kapigia kitu OG, labda Harmonize kapiga kitu OG.
Yaani ongea tu ukweli yani. Msanii ambaye anavaa sana vitu OG Bongo yule Omario Ommy Dimpoz.
Ommy Dimpoz.
Ommy Dimpoz. Unajua msanii mwingine anaweza kawa anavaa nguo original ila viatu anavaa vya kawaida. Anaweza kawa anavaa viatu original juu kawaida. Ommy Dimpoz anazingatia sana vitu.
Wewe umejuaje kama Ommy Dimpoz anavaa original?
Nishamuona kama mara mbili hivi. Nishamuona, nishamsogelea hivi nikaona kabisa huyu ameweka vitu.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba wewe ukiona
Hata Harmonize. Harmonize naangalia sana viatu vyake. Anavaa sana viatu original.
kwa hiyo wewe nguo ama kofia ukiangalia hivi live ndio unajua hii ni original ama fake, lakini sio kuiona kwenye picha, si ndio?
Kweli kitu original mtu asikudanganye kwenye picha huwezi kuona kwa sababu siku hizi watu wanatoa kitu copy kama original. Ndio maana sometimes mtu anaweza akatumia picha ya kitu, akatumia picha original. Ila baadaye akiagiza kitu anapewa kitu cha kawaida. Kwa hiyo kitu original kinaonekana kwa macho yani mara nyingi yani.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwa asilimia ngapi wasanii wa Bongo wanavaa original? Kwa jinsi ambavyo research yako kama mfanyabiashara na muuza fulani wa nguo, kwa research yako ndogo, yani wasanii gani ambao pia, I mean, kwa asilimia ngapi kibongo bongo wasanii wanavaa original?
Wachache sana. Wachache. Wasanii bongo kwenye kuvaa ni baili baili sana. Wanapenda vitu vya yani, wanapenda vitu vya unaweza kuambia msanii au koti 150,000, kwamba wewe koti unaona sehemu inauzwa 50,000. Wewe utafanyaje hapo? Unampelekea tu. Bana unamwelekeza bana ili koti 150,000 na ile 50,000 tofauti. Wasanii wa bongo wajuaji. Na wengi wamegombana hicho kitu, wengi wajuaji yani. Shagombana wengi sana, wengi washani block. Mimi sawa tu, maisha yangu yanaenda.
Wanakublock kwa sababu gani? Kwa sababu unaambia ukweli?
Mimi si mtu wewe unajua.
Nakuonaga Instagram.
Unaona Instagram inavyopita. Mimi mtu wa ukweli. Mimi mtu wa ukweli yani. Nishaona mtu mjuaji na mimi inabidi namletea ujuaji.
Hivi unalaga saa ngapi? Maana uaga hata post za masters zikipostiwa saa 7 usiku na kuona umecomment. Wewe unalala saa ngapi?
Ndugu yangu mjua sometimes anasema da, sijui nilianzaje mambo ya mitandao. Unajua mimi ni mtu ambaye sometimes nalala hadi saa 9, saa 10. Sababu napenda kuingia Instagram usiku. Ndio na enjoy yani. Alafu sometimes naweza nikawa nimelala hata nikishtuka kidogo hivyo mimi cha kwanza mimi simu yangu Instagram, si kwa nini si nishakuwa yani Instagram yani ishanichanganya. So sio Instagram tu, mimi kitambo watu wanajua tangu Facebook. Mimi tangu Facebook ndio hivi hivi. Watu nikiamka saa 8 za usiku lazima niingie Facebook niangalie kinachoendelea na lala tena. Nikiamka cha kwanza Facebook naendelea shughuli zangu. Ndio hadi sasa hivi Instagram. Hata nikaa dukani hapa kama mna wateja mimi Instagram. Yaani enjoy yani ndio maana mimi ndo style yangu, mimi sio mtu wa movie, sio mtu wa nini. Mimi style yangu ni Instagram, ndio style yangu kubwa. Mimi hata niwe club chezi muziki. Naweza nikaa sehemu na niko Instagram na enjoy hapo. Nakutana na watoto wengine wanataka kuniigaiga kule wanivaevae, ni comment wanijibu jibu tujibishane, wanapenda, wengine wanapenda.
Sawa, sawa, nimekuona kwenye sasa hivi umekuwa close sana na baadhi ya mastaa.
Nimekuona uko karibu na Gigy Money, lakini pia juzi kati nilikuona ulienda nyumbani mpaka kwa Harmonize. Ukaribu wako na mastaa ni vile ambavyo pia ni zile comments za kwenye mitandao, kuna biashara ambayo mnaifanya. Tuanzie pia kwa Gigy Money. Ushikaji wako ulitokana vipi na Gigy Money?
Gigy Money mshikaji wangu zamani sana. Yaani Gigy Money mshikaji wangu tangu hata Instagram hamna yeye. Na alikuwa adui yangu, huwezi amini. Tushapigana kabisa.
Mlipigana ngumi?
Tulipigana kabisa mimi na Gigy Money, yani vurugu yani. Enzi hizo hata Instagram hamna, enzi za Maisha Club ya wapi kule? Ile ya Masaki enzi hizo fikiria. Miaka hiyo ndio Gigy Money, Gigi ndo wa moto, mimi mwenyewe ndo sielewi. Yaani maadui. Tuje kupatana tena baadaye tu wote watu wazima wote.
Chanzo ilikuwa nini? Mlipigana kwa sababu ya?
Sishakwambia hapa. Mimi mtu mjuaji na mimi naleta ujuaji. Hapa nagombana na watu wengi sana. Wengine wananifollow, wengine wanani block. Wengine wananitishia RB DM. Nitakuchukua RB sijui nini.
Nani alishakwambia hivyo?
Haya, siwezi kuwataja wengi sana. Wananitishia comment tu alafu mimi nishazoea comment.
Nakumbuka mara mwisho nimefanya interview na wewe nikakuuliza kuna mastaa ambao uliwahi kwa comment wakakublock. Nakumbuka ulimtaja Zuchu, si ndio eh?
Zuchu, Diamond.
Diamond. Bado Diamond amekublock.
Diamond, Wema, wengi wameniblock, wengine naumia sana kama da. Sometimes sada hizi comment zangu zipelekwa kwa huyu. Wameniblock wote kuna Zuchu, Diamond, sijui nani.
Na Harmonize na yeye amekublock.
Harmonize hajani block, mimi unajua. Sasa hivi nimekuwa mpole mpole kwa watu naogopa. Japo nikigusa tu hapa nitakula block. Acha nibaki nao wachache wa nihangaike nao.
Kwa hiyo kwa nini Diamond alikublock?
Diamond aliniblock na kitambo aza ni miaka mingi nilikuwa na zingua na shabiki yake kwenye peji yake. Afu usiku mnene huo. Hiyo ngoma tumeanza saa 6 hadi saa 9 usiku. Anaamka asubuhi nakuta sipo tena. Shabiki, sio yeye shabiki yake. Nilicomment mambo yangu kama kawaida, mtu akaja kaja hapa. Mimi tayari niko vitu vyangu, niko sehemu zangu, simu iko hapa. Saa ngapi, saa ngapi? Wakaja wengi wengi pale, hapo mimi mwenyewe tu. Diamond akana huyu anasumbua watoto wangu. Kanicheka block pale.
Okay. Sawa, turudi kwenye story ambayo pia nilikuuliza muda sio mrefu kwamba umekuwa na ushikaji mzuri sana na baadhi ya mastaa. Harmonize mmekuwa washikaji, si ndio?
Harmonize afu lisha hivyo, Harmonize watu wake wengi ambao mzunguka mimi wanangu. Yaani watu hapa pale Konde Gang, watu wengi waliomzunguka Harmonize mimi wanangu. Ndio basi hata comment wewe unaona comment zangu kwa Harmonize za kipole sana yani. Hata Harmonize afanye kitu gani nashindwa yani. Sababu wanaye tu kwanza hata wanaye ambao mzunguka karibu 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 wengi sana pale. Mimi wanangu. Ndio maana unaona
Unaogopa kumwambia ukweli na yeye kwa sababu pia uko naye karibu.
Sometimes anagusa gusa. So unaonaga mwenyewe anagusa gusa sometimes sema kinyonge. Kinyonge. So unajua? Acha wewe party za Wasafi nikose na Konde Gang nikose jamani, acha nibaki hata sehemu moja.
Kwa hiyo wewe ni sio shabiki kabisa wa Wasafi.
Mimi sio shabiki wa Wasafi wala sio shabiki wa Konde Gang. Mimi wasanii wengi, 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 wengi nawashabikia.
Sawa. Nashukuru sana Cox, salute sana mzee wangu.
Nashukuru sana wanangu. Nashukuru sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.